Nitaenda moja kwa moja kwenye mchango na ningeanza kusema hivi, kama ingekuwa ni nchi ambazo zimeendelea, nchi ambazo zinaheshimu demokrasia na nini na nini, ile matamshi ya kiongozi wetu Rais Samia ingestahili ajiuzuru. Ile kauli yake ya kusema watu wataandamana then baadaye finally they go to bed and sleep, ni kuonyesha ya kwamba yeye mwenyewe hatishiki hata kidogo na ile maandamano ambao tunafanya. Na hiyo inanileta kwa point ile ya mzee Kinana aliyosema ya kwamba uchaguzi rais ameahidi utakuwa huru na haki. Now maneno kama yale haistahili kutoka kwa mtu mmoja ambaye, kwa mtu ambaye atakuwa participant katika ule mchezo, maanake CCM ni participant. Ile kuhakikisha uchaguzi utakuwa huru na haki, ile inastahili itoke kutokana na katiba, na ndio tunahitaji katiba mpya. Kuna jambo maandamano mawili nimeshuhudia ambayo ilienda na ikaleta mafanikio. Ya kwanza, although geographical and dynamics are very different, lakini iko hivyo. Kwanza kabisa when West and East Germany walikuwa wako tofauti na walikuwa wanataka kujoin, kuna kanisa moja iliongoza hiyo maandamano na mpaka ilikuwa inaomba every Friday, every Monday, sorry, kuanzia saa 11 for 1 hour inaomba and then wanaenda nyumbani. Sasa hapo 9th of October wakaagana ya kwamba wataomba siku hiyo na alafu wataingia barabarani kuandamana ndio waone vile ile mambo itatokea. Lakini intelligence walikuwa wanaitwa Stasi wakapata ripoti, wakapigia watu katika saa 10 kamili, maanake watu walikuwa wanakutana saa 11 katika ile kanisa, wakawaambia watu wakae nyumbani wasikuje kwenye kanisa, lakini watu wakawa more curious na wakaja. Alafu watu wakaandamana the following Monday, wakaandamana, and after that, that was 9th of October ndio ilianza maandamano makubwa, na 9th of October 4 weeks later ile Berlin Wall ikaanguka na Ujerumani zote zika, na walikuwa wanaandamana sababu ya mambo mabaya tu kama hii ambayo sasa Tanzania tuko nayo. Maanake ukilinganisha East Germany na West Germany, West Germany ilikuwa Ulaya kabisa, ilikuwa Ulaya ni kama Masaki. East Germany nayo ilikuwa ni kama Manzese, ni kama it was just like a slum, unaona. Lakini sasa kwa hiyo walikuwa wanataka kuungana ndio maendeleo ikuje, na wakaungana. Kwa hiyo hiyo ni maendeleo. Na mhubiri ambaye alikuwa anaongoza ile maandamano aliambia watu msilete fujo nini na nini na kila kitu, hii tu tuandamane. Wanajeshi walimwagwa tarehe 7 ilikuwa ni Saturday na tarehe 8 ilikuwa ni Sunday, ndio maanake ndio walikuwa wanakabidhi watu tarehe 9 Oktoba hapo 1989. Lakini sasa wanajeshi walipoona watu hawana ghasia na nini na nini, wakaruhusu watu waandamane. The following Monday watu wakaandamana zaidi. Monday ya tatu watu wakaandamana karibu mpaka asubuhi, na the following Monday ile ilikuwa tarehe 9 na Novemba ndio ule ukuta ukaanguka. So kwa hivyo hapo maandamano ifanyika kwa amani na taifa likawa moja na watu wakaanza kuenjoy benefits of one country, that's the whole of Germany. Sasa hiyo ni moja. Ya pili ni kama ile ilitokea kule kwetu Kenya. Watu walikuwa wanaandamana, lakini kile kilitusaidia Kenya ni kwamba Kenya Moi, maanake kwa sisi tulianza na kuondoa ile na section 2A ndio kuwe na multi-party, unlike in Tanzania ambapo tunataka katiba mpya, lakini vyama vingi vilikuja. Kwanza kweli tulikuwa tunataka kuondoa ile section 2 ambayo ilikuwa inasema Kenya ni chama kimoja. Ile mbinu ilitumika, kuna watu walienda nyuma ya pasia wakaongea na our donors wale ambao walikuwa wanatupatia misaada, alafu wakazima misaada. Walipozima misaada sasa Moi akawa hana lingine, akaondoa ile section 2 na sasa tukaanza kuwa. Kwa hiyo sasa hizi ni mbinu mbili zilitumika na mafanikio ikapatikana ya kuleta mageuzi. Although katiba mpya ilikuja kupatikana baadaye, lakini kwanza tulikuwa tunataka Kenya tupate ile multipartyism. Sasa mimi ile kitu ningeona tufanye Tanzania ni kwamba tuendelee na hii maandamano, lakini I think ile itafanya CCM wakae chini na sisi na waongee na walete katiba mpya, ni kama tungekuwa na kitu tunaita economic sabotage. Yani sijui nitahitaji na Kiswahili hiyo. Yani
Hujuma.
exactly shangazi, exactly economic sabotage. Na hiyo manake hiyo shangazi itawagusa pale pabaya, manake watakosa hela. Na hiyo economic sabotage ifanywe kwa njia ya amani.
Kama wewe ni mtu ambaye unakunywa sigara pakti moja kwa siku mbili, unaweza kunywa pakti moja kwa siku hizo mbili, utawanyima ile taxes, ile ushuru wanapata. Kama unakunywa every day unakunywa chupa nne nne for a whole of 5 days, usikunywe pombe, watakosa hizo hela. Kama unaendesha gari yako kwenda kazini, wewe panda daradara au ingia kwenye bajaji, utawanyima zile hela ambao wanachukua ile kodi kutoka kwa ile petroli. Kama ni kupiga simu, unaamua from Monday to Thursday to Friday napiga simu tu just one day. Hiyo ingine naambia watu wako, hata nisipopiga simu mjue mimi niko salama, lakini kuna kile ile lengo tunataka. Tukifanya hiyo economic sabotage, I'm more than sure CCM watakaa chini na sisi. Lakini tukifanya tu maandamano tu kuandamana tu, hela inaingia tu kama kawaida kwao, wanaendelea kuiba tu kama kawaida. Nafikiri nothing much is going to change. Na tukikwenda katika uchaguzi unaokuja huu wa 2024 wa serikali za mitaa na next year wa uchaguzi mkuu na hii katiba mzee, I can guarantee you CCM wanarudi madarakani. Wataruhusu kitu kidogo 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 pale, wachukue kuwe kuna pengine wabunge kama 50 au 70 wa chama cha upinzani, na ndio ile kauli ya Kinana anarudi kwa ya kwamba uchaguzi wa Mama Samia hatutaki mtu atuhakikishie ya kwamba uchaguzi utakuwa huru na haki. Tunataka katiba ituhakikishie uchaguzi utakuwa huru na haki, na tunataka ile ibara inasema tuwe na katiba ambayo itasema ya kwamba unaweza pinga matokeo ya uchaguzi wa urais katika mahakama kuu. Hiyo tunataka iwe iko. So only economic sabotage is going to touch these people where it hurts most. Ni kama nichukue ni kama ugaidi. Ukitaka kumaliza ugaidi, just hit them at the source. Pahali wanapotoa hela ile ya kufadhili ule ugaidi, funga hiyo mfereji na ugaidi unakupa ile kitu tunaita natural death, unakupa natural death. Kwa hivyo hao watu tusipofanya economic sabotage hakuna kitu wataenda, au otherwise if we can be able to talk to donors wanyime misaada, maybe that's another issue. Although kama vile dadangu anapita amesema hapa tusimwage kila kitu hapa, but sababu shangazi anaendelea alikuwa ameniambia nitaje kitu kimoja au kiwili, nafikiri hiyo ni kitu itakuwa very very effective, itafanya CCM wafikirie vingine, misaada kodi zetu watakuwa hawazipati tena. Tuwe tunafanya the most critical thing, ile kitu unajua kwamba wanaobaka wakule, kwa hivyo baka ununue unga. Okay, hapo watapata kodi. Lakini kama ni kwenda kazi, kama una gari yako, kama ni kunywa bia usikunywe bia, kama ni kupiga simu usiwe unapiga simu ovyo ovyo. Wakikosa ile mapato yote CCM, I'm telling you, it will take less than one month. Watakaa chini wataona, kuna kitu kisichokuwa sawa sawa hapa, mpaka tukae chini na mpaka tuongee. Otherwise hii kuandamana au tufanye hivi siku tu, maanake wakishindwa kufanya chochote kuhusu maandamano, siku moja tuseme nao kuanzia Jumatatu we are staging what we call a sit-in protest, yani kukaa kama ni watu wa Mwanza wakae Mwanza, pahali tuchague pahali pamoja, Mbeya, Arusha, nini na nini, hapo hatutoki mpaka wakubali kukaa chini na sisi na kuongea na sisi na kusema kwamba ile miswada wameondoa na tumeanza mchakato wa katiba mpya, na hata kama uchaguzi ni kuchelewa, na ugana shangaza na nilia niseme kwamba hata kama ni kuchelewa, tutachelewa na uchaguzi 26. It's not a must. Sio hewa uchaguzi kufanyika 2025. Tuseme hata kama katiba itachelewa itamalizika kwa 2026, tugoje wao waendelee kukaa madarakani, tuunde katiba mpya, tufanye uchaguzi huru na haki na katiba mpya 2026. We can sacrifice one year. Ku sacrifice kwa mwaka moja, hiyo sioni ambayo itaokoa muda mwingi, itafanya tuwe na mahakama huru, polisi ambao wanajielewa na utumishi wa umma ambao pia unawajibika kwa wananchi, na hii mambo ya kuripotiwa na CAG kila mwaka ya kwamba hapa na hapa hela zinapotea zinapotea. Na ebue tafakari, ukitaka kujua CCM, they don't think about the common mwananchi, about the common person. Hawafikiri mwananchi wa kawaida. How do you explain in a country kama Tanzania whereby our children are sitting on the ground, watoto wetu wanakaa chini, hawana madawati, na huko wanaenda kupatia hera wake wawenza mafao? You think about hiyo, hata haingii akilini. Hiyo inakuonyesha nini? Inakuonyesha kwamba pesa ziko, lakini wanazitafutia tu pahali pa kuzitumia kwa njia za anasa. Maanake hii ile naisema ni anasa. Kule kwetu Kenya, yule mtu ambaye Uhuru ameondoka madarakani, yule mtu anapata tu hera na anapata nini urithi, ni rais tu, ni Uhuru tu, lakini sio Margaret, sio mke wake. Kuna rais, kuna mamake Uhuru ambaye alikuwa ni mke wa rais wa kwanza, huyo anakula pension.
Sio pension ile Kenyatta ambaye angekuwa, manake huyu mama bado yuko hai, lakini akiondoka hiyo inaisha. Manake Moi ashaondoka na mke wake, hakuna mshahara kwa ile familia. Kibaki na mke wake ashaondoka, hakuna kwa. So kwa hiyo ile kitu mimi ilinishangaza sana, unampaje mke wa rais mstaafu mafao? Unampaje wa nini mke wa waziri mkuu mstaafu pesa? Haingii akilini. Huku ukiona kwamba watu wanakunywa maji machafu, watoto wanakaa chini, hakuna dawa hospitalini, wamama wanajifungulia kando ya mito. Hiyo ni kutuonyesha kwamba hawa watu hawatujali. Na tusipopata katiba mpya sasa, hii vuguvugu imeanza, isipokamilika na katiba mpya, let's forget it about kuipata wakati mwingine. Kwa hivyo hii moto umeanza, uendelee hivyo hivyo. Either we do an economic sabotage au tuende ile kitu tunaita a sit-in protest. Hatuondoki. Kama ni Dar es Salaam tunachagua ni hapa, Mbeya, Lindi, Mtwara, Kigoma, wapi, ni hapa tunakaa mpaka hii serikali ikubali kuzungumza na sisi. Na afadhali tucheleweshe uchaguzi hata kwa mwaka mwingine moja, lakini twende uchaguzi na katiba mpya. Hiyo ndio mimi ningetaka tu kusema, hiyo mambo mawili ifanyike, either we stage a sit-in protest or hao watu wakitaka kutusikiza tufanye ile silent economic subject. Maanake hakuna mtu atakuja kwangu kama naendaga kazini na gari aniambie lazima uende na gari yako. No, nitaingia daradara, hakuna mtu atanilazimisha. Kama nakunywa pombe chupa tatu kila siku, hakuna mtu atanilazimisha nikunywe. Nikitoka kazini I jog, I go straight home. Kama naenda outing kula na familia yangu, outing Saturday na Sunday, hakuna kwenda huko, maana najua huko wanapata taxes na kila kitu, huko hakuna cha kwenda. Yaani hii serikali itakaa chini ikiona nini mapato imepungua na itabidi tu waongee na sisi. Nimalize kwa kusema hivyo tu shangazi, na niwatakie usiku mwema kila mtu.